Naibu Waziri wa Kazi, Vijana na Ajira Anthony Mavunde amewaamuru viongozi wa kampuni ya ujenzi ya Jasco ya jijini Mwanza kujisalimisha ofisini kwa Kamanda wa Polisi mkoa wa Mwanza. Mavunde ametoa agizo hilo baada ya kuonana na msimamizi wa miradi ya kampuni hiyo Carver Bachu aliyeitwa kutoka eneo la ujenzi kuokoa jahazi baada ya mkurugenzi mtendaji wa meneja mwajiri kutoonekana licha ya naibu waziri huyo kusubiri zaidi ya saa nzima.
Sasa kwa nini wanafanya kazi hawana vibali?
Okay, kwa kweli hiyo ni kosa letu.
Ni kosa lako, unakiri?
Ndio, ni kosa.
Basi sawa, hapo umesharahisisha kazi yangu. Kama unakiri mwenyewe ni kosa lako, na sheria yetu inasema napaswa kukupeleka mahakamani kwa kuruhusu mtu kufanya kazi pasipokuwa na kibali, na umekiri mwenyewe. Sasa hatua stahiki zichukuliwe dhidi yake, kamishna msaidizi. Peleka mahakamani kama kampuni kwa kosa la kumleta mfanyakazi kufanya kazi hapa hana kibali. La pili, mmejisajili mfuko wa fidia kwa wafanyakazi?
Ndio, NSSF.
Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF
Mara ya mwisho nani, sorry, HR ndio alikuwa anajua zaidi, but I remember filling out forms for WSF.
hamjajisajili kwa taarifa zilizopo.
It's possible. Kwa sababu mimi nakumbuka tulijaza form lakini sijafuatilia zaidi.
Hamjajisajili, na Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama alishatoa muda mrefu tangu mwaka jana ya kuwataka waajiri wote mjisajili katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, na ninyi hamjafanya hivyo. Katika orodha hapa JASCO hamjajisajili, na mambo haya ya kujisajili katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ni kwa manufaa yako wewe mwajiri. Mfanyakazi huyu akiumia hapa, akishajisajili huko, mfuko unashughulikia kila jambo. Ninyi sawasawa na traffic kukumbusha kufunga mkanda ambao ni kwa usalama wako. Na sisi hatufanyi kwa ajili ya kutaka kuwakomoa watu, tunafanya kwa ajili ya kuwalinda wafanyakazi wa nchi, lakini na pia kukuondolea wewe majukumu ya kumhudumia mfanyakazi aliyeumia katika mazingira ya kazi. Sasa ni mtakwa wa kisheria, tulishatoa muda mrefu, hamjajisajili. Sasa maelekezo yangu, watu wa WCF wako hapa, JASCO anapaswa kuunganishwa na wenzake kupelekwa mahakamani chini ya kifungu kile cha 71 kifungu kidogo cha 4 kwa kosa la kushindwa kujisajili katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, ambao kule mahakamani akikutwa na hatia atalipa faini isiyopungua isiyozidi shilingi milioni 50 au kifungo cha miaka 5 au vyote kwa wakati mmoja. Hayo ndio maelekezo yangu katika eneo hili ambao inaonekana kabisa kwamba ninyi mmekiuka taratibu za kisheria, na nishatoa maelekezo hapa, hatua hizo zichukuliwe.
Mavunde ametoa maagizo hayo baada ya kufanya ziara ya kushtukiza na kupata malalamiko kuwa uongozi wa kampuni hiyo unatuhumiwa kutowalipa mishahara wafanyakazi kwa muda mrefu pamoja na kuajiri raia wa kigeni bila kufuata taratibu za kisheria.
Saba ya wafanyakazi hapa ambao wanafanya kazi hapa, lakini vile vile kwa sababu tayari kuna kesi inaendelea na NSSF, hii nisilisemea kwa sababu hiyo kesi inaendelea kwa kosa la kutokuwasilisha michango hiyo ya wafanyakazi. Lakini maelekezo yangu ya kiujumla, kwanza JASCO apelekwe mahakamani kwa kosa la kushindwa kujisajili katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Lakini pia leo saa 10 nakupa advantage hiyo kwa sababu bado na mimi naendelea na kazi, sitaki kukuzungusha siku nzima na sitaki kupeleka sehemu ukakaa bila kufanya. Saa 10 moyo wewe mwenye hapa kituo cha polisi kwa ajili ya maelezo pamoja na wafanyakazi wake hao wawili ambao wamekuja kufanya kazi hapa nchini pasipokuwa na vibali vya kazi, na baadaye hatua stahiki zichukuliwe ikiwemo ni kumpeleka mwajiri mahakamani pamoja na mfanyakazi ambaye anafanya kazi hapa nchini bila kibali. Kingine, mrekebishe afisa kazi mfawidhi, mwape compliance order hapa ya kurekebisha mishahara kwa wafanyakazi waende katika kima cha chini cha mshahara cha sekta husika kinavyosema. Lakini vile vile nimeambiwa kuna swala hapa la mnazuia chama cha wafanyakazi hapa, naomba mlifuatilie hilo pia nalo, mtoe maelekezo nini kifanyike, na hiyo katika sehemu ya compliance order. Mwisho kuliko yote makubwa kabisa, saa 10 kamili tafadhali maafisa wangu watakuwa pale, ufike wewe kituo cha polisi pamoja na wafanyakazi wako ambao hawana vibali.
Awali, baadhi ya wafanyakazi waliozungumza na MCL Digital wameeleza changamoto zinazowakabili ikiwa ni pamoja na kutokulipwa mishahara kwa muda mrefu.
Ambalo mnaliongelea idara ya kazi, yule mama naye kwa kweli tunaweza kusema upande mwingine ni jipu, kwa sababu yule mama unapopeleka malalamiko pale, badala ya kukusaidia wewe ambaye unapeleka malalamiko, yeye anawasiliana na tajiri. Tajiri anaenda kule, anajua kabisa kwamba fulani kaenda kule, unaona. Alafu unapoenda kusema kwamba anabaki anakupiga tarehe tu, ni tarehe tu, njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho. Kwa hiyo hili swala na hata serikali nayo inatakiwa imwangalie huyu mama wa idara ya kazi. Idara ya kazi anawabeba sana hao watu. Sisi tunavyonyanyasika ukiwapelekea malalamiko mpaka ikabidi kwenda kwa hiyo barua kutoa maelezo ya hiyo barua kwa mkuu wa mkoa, ndio akatoa jukumu. Lakini baada ya kuambiwa na mkuu wa mkoa alinyenyuka akaja hapa. Na alipofika hapa wala hata kuhusiana na mfanyakazi wowote, kuongea na mfanyakazi wowote kwamba bana imefikia wapi, hapana. Mpaka leo hii hatujui hata mrejesho wa kuhusu kutoka idara ya kazi kwamba kuna maamuru gani yaliyotoka kuhusu masuala ya kulipwa wafanyakazi.
Wapo watu washaumia, na mara nyingi yani kwa sasa hivi hapa, hata mtu akiumia sasa hivi hapa kwenye hii kampuni ana uwezo wa kufa kwa kukosa shilingi 200,000 tu ya kumtibu, kwa sababu kampuni haimshughulikii na yeye mwenyewe hana fedha za kujishughulikia kwa sababu hajalipwa kwa muda mrefu. Yani hilo lipo hivyo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mfuko wa fidia wa wafanyakazi WCF Anselin Peter amesema kati ya waajiri 24,589 nchini ni 12,689 pekee ndio wamejiunga na mfuko huo, huku 11,900 hawajajisajili.
Kama watatu ambao tayari Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri ametoa maagizo watafikishwa mahakamani. Na hii ni endelevu. Kama alivyosema, Tanzania nzima tupo tayari, ni mwajiri tu akajisajili sasa. Hakuna kichaka, vichaka vyote vimekwisha kaa. Na kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyosema ni kwamba sisi sio shida yetu sio kwa embarrass waajiri. Shida yetu ni kuhakikisha kwamba wanatekeleza sheria. Muda umepitiwa wa kutosha sana toka Julai 2015 mpaka sasa.